Kwa majina naitwa Nicodemus Henry Maganga, ni mbunge wa jimbo la Mbogwe. Tarehe 13 tutakuwa na jogging. Viongozi wote nawakaribisha wa wilaya hii ya Mbogwe, vijana wote wa Mbogwe. Wilaya yetu muda mwingi hatuna mazoezi ya jogging, kwa hiyo tunategemea kuzindua tarehe 13 jogging pale shule ya msingi Masumbwe. Masafa yatakuwa ni masafa marefu, tutazunguka mji mzima, lakini vile vile kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Jeshi la polisi naliomba tuweze kushirikiana nalo kwa kukimbia pamoja na wananchi raia wa kawaida, kwa sababu kwa kufanya mazoezi inatufanya watu tusiwe na magonjwa ya mara kwa mara, magonjwa nyemelezi. Lakini vile vile wilaya yetu hii tumejaliwa kuwa na mali nyingi. Tunapokuwa na afya njema ni vizuri zaidi tukamiliki vitu vyetu tukiwa salama. Kwa hiyo nawakaribisha wote, wakina mama pamoja na wakina baba, tuje tushiriki shule ya msingi tarehe 13. Zoezi litaanza saa 12. Zoezi tutaanza saa 12 mpaka saa 3. Kwa hiyo kutakuwa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali, kutakuwa na viongozi kutoka Kahama, kutakuwa na viongozi kutoka Bukombe na kutakuwa na viongozi kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo nawaomba sana wajitokeze. Mimi mwenyewe nitakuwa kipaumbele na nitakimbia kuhakikisha kwamba yani afya yangu inakaa vizuri na watu waweze kufurahia kabisa kuwa na mbunge kijana ambaye anafanya mazoezi. Kwanza siku hiyo tutakuwa na maneno mengi ya kuongea. Leo itoshe tu kusema watu wajitokeze kwa wingi, tuje tufanye mazoezi. Mimi mwenyewe nitatoa shule hapo ni nini maana ya mazoezi, kwa sababu watu yaweza kuwa hawaelewi kwamba ni nini maana ya mazoezi kufanya. Kwa hiyo niwaombe wote wajitokeze tarehe 13 tuweze kufanya. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, tutahakikisha njia zote askari wanaziangalia na kuhakikisha kwamba tunakimbia vizuri.
Kwa majina naitwa Selemani Asumani Mtasha. Mimi ni mkazi wa Masumbwe, wilaya ya Mbogwe. Katika swala jogging ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni kama unaweza kula chakula, vile vile usiache mazoezi, kwani ni afya yako. Ukiangalia mimi, ukiniangalia hapa sasa hivi ni kama na miaka 55, lakini ni kama kijana wa umri miaka 30. Hivyo ni kwa sababu ya mazoezi ambayo ni afya na sikuyaacha hata siku moja. Kwanza niwapongeze sana wale ambao wameanzisha Jogging Club Masumbwe, niwapongeze sana kwani watakuwa wamebuni jambo ambalo litakuwa ni la kiafya. Niwaombe tu kwamba wasirudi nyuma kile ambacho wamekianzisha, na naamini kitapokelewa na Wanambogwe wengi sana.
Jina naitwa Emmanuel Mwesomo Hassani, ni mdau wa michezo na ni mdau wa michezo. Ni mtumishi katika wilaya ya Mbogwe na pia naishi hapa hapa Masumbwe mjini. Nawakaribisha wananchi wote katika hiyo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 katika kukimbia. Naomba tujitokeze kwa wingi wananchi wote wa wilaya Mbogwe na miji iliyo karibu na wilaya Mbogwe hapa, tukimbie tujenge afya zetu.
Mimi naitwa Oliver Kasembe, ni mdau wa michezo lakini pia ni mkaguzi msaidizi wa polisi, mkuu wa polisi jamii wilaya ya Mbogwe na polisi kata Masumbwe. Kuelekea katika uzinduzi wa Masumbwe Jogging Club siku ya Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tunawakaribisha wananchi wote waweze kufika tufanye mazoezi kwa pamoja, kwa sababu tumewaandalia vitu vingi sana vizuri. Tulikaa sisi kama viongozi tukasema hapana, tuanzishe hili jambo kwa sababu tija yake ni kubwa sana kwa wananchi wetu, waweze kuwa salama kwa kujilinda magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa mengine nyemelezi. Kwa hiyo tumewaandalia vitu vingi sana na wageni watakuwa wengi sana ambao tumewaalika. Ndugu zetu wa Kahama Jogging Club watakuwepo, viongozi na wadau wengine wa kimichezo watakuwepo. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana muweze kufika katika viwanja vya shule ya msingi Masumbwe kuanzia saa 1 kamili tunaanza programu zetu ili tuweze sasa kusherehesha siku yetu. Binafsi naita sikukuu kwa sababu yatakuwepo mengi sana ya kufurahisha na kuburudisha katika. Tumejipanga mwaka huu, tumejipanga na maana tunasema ni uzinduzi wa kishindo sana, haijawahi kutokea na haitawahi kuja kutokea katika miaka ya karibuni. Tunaanza kwa kishindo, tutaendelea kwa kishindo, lakini kumaliza hatujui ni lini, labda kudra za Mwenyezi Mungu ziweze kutokea hapa katikati. Tumejipanga sana, na ninaposema tumejipanga na ni tofauti na miaka mingine kwa sababu ya mikakati ambayo tumeipanga. Miaka mingine hapakuwahi kuwa na uzinduzi mkubwa kama ambao tunaofanya, lakini miaka mingine pia hapakuwahi kuwa na hamasa kama hii ambayo tumeifanya. Miaka mingine hatukuwa kuwa na viongozi yakinifu ambao wamejipanga kabisa katika swala la jogging, na sasa hivi tunaona hata viongozi wetu wa kiwilaya kuanzia Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bi Sakina Jumanne Mohamed, tunaona juhudi zake katika masuala ya michezo na afya kwa ujumla wake ni kubwa sana. Tunaona jitihada za mkuu wa polisi wilaya Afande Alex Mkonda, tunaona jitihada zao ni kubwa sana katika kuhakikisha basi yeye mwenyewe anafanya mazoezi, jamii inafanya mazoezi na wananchi wengine wote wanafanya mazoezi ili kuwa salama zaidi. Mfano sisi polisi tunavyosema habari ya ulinzi shirikishi, tunahitaji watu wenyewe kwanza waweze kuwa fiti katika kujilinda wao kwa wao. Hatuwezi kuhamasisha ulinzi shirikishi bila kuwa na afya nzuri kwa wale wananchi. Kwa hiyo mwaka huu tumejizatiti sana, tumemaanisha haya tunayoyasema kwamba hii ni ya kishindo na haijawahi kutokea. Karibuni sana Masumbwe Jogging.